Mheshimiwa Deus Sanga, swali la nyongeza, mbunge wa Kwela.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa serikali imeanza kuwekeza fedha za awali katika skimu za umwagiliaji kama skimu ya Ilemba, Ng'ongo, Sakalilo, Mititi na bonde la Ilembo, ni lini serikali itapeleka fedha kumalizia hizi skimu ambazo tayari imeanza na iko kwenye mipango yake?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la nyongeza kama ifuatavyo. Kwanza, priority namba moja katika bajeti ya mwaka huu tunayoanza nayo ni kukamilisha skimu ambazo tulishapeleka fedha na ambazo hazijakamilika. Kwa hiyo skimu zote ziko karibu 1000 na kidogo ambazo zimepelekewa fedha nusu nusu hazijakamilika. Kwa hiyo hii ni priority ya kwanza. Kwa hiyo nimwahakikishie Mheshimiwa mbunge na wabunge wengine kote ambako tulishapeleka fedha na kuanza kuzifanyia kazi, tunafanya tathmini ya mapungufu yaliyopo na ukamilishaji, kwa sababu zipo skimu ambazo tulienda kujenga mifereji wakati hatujatengeneza bwawa la kuweza kuhifadhi maji. Kwa hiyo ni wastage of resources. Kwa hiyo tunafanya hiyo tathmini na kuitambua na tutacommunicate officially kwa wabunge, kila mmoja kuweza kufahamu skimu zake zilizoko kwenye eneo lake ni lini zitaanza kufanyiwa kazi na zipi, kwa sababu tuna resource ndogo, tutateweka scale of preference na kuchagua zipi tunaanza nazo kuweza kuzifanyia kazi. Priority ya pili ya bajeti yetu ya mwaka huu kwenye fedha tulizotenga ni kuwekeza fedha kwenye mashamba 13 ya kuzalisha mbegu ili tuondokane na tatizo la mbegu katika nchi, kwa sababu tuna mashamba ya kuzalisha mbegu lakini hatujawekea miundombinu. Serikali inaenda shambani kuandaa mbegu wakati ambapo mkulima naye yuko shambani. Kwa hiyo ni jambo la aibu. Tumeamua kwamba resource tunaweka namba moja kwenye mbegu, namba mbili kukamilisha skimu ambazo tulipeleka fedha kidogo kidogo.